Mtazamaji, kama unavyoona hapa ni kwamba huu hapa, huu sio mfuke, sawa? Unaweza kuangalia ukafikiri ni mfuke. Hapana, huu sio mfuke. Hii hapa ni dawa ambayo inaandaliwa kwa niaba ya kuzalisha sabuni za tiba, sawa? Ndio maana unaona mle ndani kuna mwarobaini huo, kuna mlongelonge humo ndani na kuna malighafi mengine mengi mengi yamewekwa humo ndani. Huu sio mfuke, sawa? Hii tunaenda kutengeneza sabuni yenye tiba. Kwa hiyo hii itakuwa ni sabuni yenye tiba asilia kabisa, ambapo ndio maana unaona kuna mchanganyiko wa vitu vyote hivyo. Na unaweza ukajiuliza kwa nini tumepika kwanza? Kwa sababu tunaenda kuchanganya na mambo mengine, lazima tuipike kwanza hii ili tuondoe kwanza viambata sumu vya nini vya haya majani. Lakini unaweza ukatengeneza ikiwa yani majani haya yakiwa fresh kabisa, yani ukasaga tu ukapata ile juisi fresh. Lakini sisi tumeenda kwanza kuua nguvu ya hivi kwa sababu tuna mambo mengine tutachanganya. Kwa hiyo mchanganyiko usije kuwa mwingi tukashindwa hata ile kwenda kupeleka bidhaa yako TBS wapi ukakuta mambo yamezidi kuwa mengi tofauti na tunavyodhani. Ndio maana tumechemsha kwanza ili tuue viambata sumu ambavyo vipo kwenye majani na tuweke vitu vingine ambavyo tutakavyovichanganya tunavyovijua sisi, ili tupate product ambayo itakuwa nzuri kwenye ngozi ya binadamu na itakayokuwa nzuri kufanya kazi kwenye ngozi za binadamu au kwenye mambo ya urembo na mambo mengine pia ya ngozi.
Yes, kama ulivyoambiwa hapo kwamba huo sio mfuke, sawa? Huo sio mfuke bali inaenda kutengenezwa sabuni ya mimea mchanganyiko ama ya mimea tofauti tofauti. Kama ulivyoambiwa kuna mwarobaini, kuna mlolongunja na mambo mengine mengi sana yapo kwenye sabuni hii. Hapa ni sabuni yetu ya kijani, sawa? Tuna sabuni za aina tofauti tofauti, zipo sabuni za manjano, zipo sabuni za ukwaju, zipo sabuni za mchele, zipo sabuni za mchanganyiko wa mimea, ndio hii hapa ya kijani. Ile ina aloe vera, ina mchanganyiko tofauti tofauti wa mimea kama ulivyoona yalivyokuwa yamepikwa pale na yalivyowekwa pale. Sasa baada ya hapo ukishapika vitu vyako kama hivi hapo, umeshaviweka jikoni, umeviweka jikoni vimekuwa kama hivi hapa. Kitu kinachoenda kufanyika hapa, lazima tukachanganye na malighafi yetu mengine. Na siku zote nasema kwamba sabuni ya kuogea ili ionekane iwe ngumu au iwe na vitunzia sabuni au iwe na preservative ambazo zitalinda hii mimea, maana hii mimea ukiweka siku 3 lazima itanuka tu. Sasa ili uwe na preservative ambazo hii sabuni haitokuwa na harufu yoyote au hii sabuni haitonuka au kuharibika, lazima kuwekwe vitu, uchanganye vitu kadhaa kadhaa mule kwenye sabuni yako. Na baada ya kupata malighafi hizi, tunahitajika tuwe na malighafi kama chumvi, sawa? Chumvi ya viwandani najua wengi wanayo, wanaijua, au hata ya kawaida tu unaweza kununua dukani, unaenda kwa mangi anakupimia kama itakuwa ni kilo yako, kama itakuwa ni nini, unaleta nyumbani kwako kwa niaba ya kutengeneza kuzalishia sabuni zako za tiba. Chumvi lazima tuwe nayo, lazima tuwe na soda ash, sawa? Lazima tuwe na soda ash, lazima tuwe na sulfonic acid, lazima tuwe na sodium silicate, sawa? Lazima tuwe na sodium silicate. Hivyo ni vitu ambavyo tunahitajika tuwe navyo, na hivi vitu vyote vinafanya kazi kwenye sabuni ya nini? Sabuni ya maji. Lakini baadhi ya vitu vya sabuni ya maji tena vinaletwa kwenye sabuni ya tiba ama sabuni ya kuogea. Sawa, hii ni formula ya kiwandani kabisa. Hii ninayoiongelea mimi ni formula ya kiwandani. Ndio maana ukiona sabuni ya kiwandani au hizi za viwandani zinazotengenezwa, ukija ukibonyeza ile sabuni inakuwa ngumu, sawa? Inakuwa ngumu na ujazo mzuri. Sasa sisi na wenyewe tunaotengeneza, sisi tunatengeneza ambao wajasiriamali wadogo ambao hatuna uwezo wa kutengeneza kwa viwanda, tunatengeneza sabuni hizi ili ziwe ngumu, hata tukipeleka TBS ziwe na ujazo ule ule au ziwe na uzito ule ule. Ndio maana unaona lazima tuwe na hivi vitu, lazima tuwe na sulfonic, lazima tuwe na sodium silicate, lazima tuwe na soda ash, lazima tuwe na chumvi, sawa? Lazima vitu hivyo tuwe navyo kwa sababu ya kufanya sabuni yetu iwe nzito na iwe ngumu kwa viwango ambavyo wanahitaji wao TBS. Kwa hiyo vitu hivyo ni muhimu sana sana wewe kuwa navyo na lazima uwe navyo ili sabuni yako ipate uzito ule ambao unahitajika TBS. So tunatengeneza kiasili, lakini tunataka tufanye nini? Tuombe tupeleke TBS ili ihakikiwe bidhaa yetu iwe na uhuru na tuuze nchi zote za nje na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sabuni yetu hii hapa, sawa, ya kijani.
Hapa imeshakatwa tayari, sawa eh? Imeshakatwa hapa na ya maandalizi yake ni kama kawaida tu, na labda nikupeleke kidogo ukaone maandalizi yake, kwa baadhi ya maandalizi ambayo yalikuwa yakifanyika.
So yeah, hii ndio ile mitishamba ambayo nimeonyesha wakati ule au wasaa ule wa mchana. Ndio mitishamba yenyewe hii tayari imeshatengenezwa sabuni, na kama unavyoona hapo ni bonge la sabuni kabisa, sabuni la kijani hili. Kwa hiyo humu ni fulu mitishamba humu ndani, fulu mitishamba humu mna mlulungunja, humu mna mwarobaini, humu mna aloe vera, mna ukwaju, mna asali na mambo mengine mbalimbali na tofauti tofauti yamewekwa humu kwenye huu mchanganyiko.
Yeah, nadhani umesikiliza baadhi ya vitu sasa. Yaani hatukupata uwezo wa kuleta video nzima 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 kama ilivyo, lakini ya hivyo vipande vidogo vidogo ambavyo mmeviona na kama unavyoviona hapo vinavyopita kila mara ni kwamba ndio maandalizi hayo yanayofanyika, na tayari sabuni yetu imeshatengenezwa, na baada ya hapo imebaki kwenda kukata. So na ukataji wa sabuni kama hii baada ya yenyewe kukauka kama hivi, umeshaweka kila kitu, preservative zote umeshaweka, na preservative ambazo zitatumika hapo ndo haya malighafi ambayo nimekutajia hapo, hizo sulfonic na mambo mengine, hizo ndo preservative ambazo zitatumika hapo pamoja na caustic solution. Hizo ni preservative ambazo zitalinda sana. Pia ipo lazima uweke nini, manukato. Ya, japo sisi tunawekaga manukato madogo sana ambayo sabuni hii hapa anatumia mtu wa aina yeyote, mtu wa ngozi yoyote, mtu wa aina yeyote anatumia sabuni hii hapa. Hata ujue kuna wale ambao wanasumbuliwa na asma, sawa, wanasumbuliwa na asma, wengine na kifua kikuu. Kwa hiyo mtu ukiwa manukato akiwa mengi, mtu anaponusa hivi unasikia hadi inaingia kwenye nani, anaanza kukohoa. Kwa hiyo utengenezaji wetu sisi ni mtu unatumia ni manukato yanakuwa machache sana, yananukia ni kwa chini sana, sio yale ya karaha. Kwa hiyo tunafanya hivi ili kila mtu ambaye ana uhitaji wa kutenga kutumia sabuni yetu afanye nini, apate kutumia sabuni yetu bila shida yoyote ile. Kwa hiyo ndio maana sisi tunatengeneza kwa manukato ambayo ni ya chini sana. Kiwango cha manukato kunukia ni cha chini sana, kwa sababu tunalenga watu wote, ama mtu uwe na allergy ya harufu au allergy ya vitu vya kunukia nukia, lazima utumie sabuni yetu. Hicho ndio tunachokilenga sisi. So mbeleni hapo tunaonyesha jinsi tumeshakata zile slesi, tumeshazigawanisha slesi ili tupate shape kama hili. Ukiliangalia shape kama hili linaendana kama na la Jamal. Sasa la Jamal wao wanaenda hivi, wao wameenda kwa urefu, sisi tumeenda kwa kushuka chini. Kwa hiyo ni form ni shape ile ile la Jamal, lakini kila mtu ameweka kwenye aina yake tofauti.
So hadi hapo kilichokuwa kimebaki ni kukata sabuni yetu, na ukishakata sabuni yetu au ukishakata sabuni yako unapata shepu kama hili hapa. Inategemea sasa na wewe unahitaji shepu la aina gani. Sisi shepu letu ambayo tunatumia na tunapenda sana kutumia kwenye hizi sabuni ni hili hapa la meno meno au la mawimbi kama hili hapa. So niseme kwamba uzalishaji wa sabuni upo na unafanyika, na usione sana tunabezi sana kuzalisha sabuni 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 sabuni. Sisi ni vitu ambavyo tunavifanya na kiwanda chetu au kampuni yetu inajibezi sana kwenye mambo ya uzalishaji wa sabuni na ufanyaji wa lotion na vitu vingine tofauti tofauti, lakini sana tupo kwenye sabuni na lotion na hayo mengine yanakuwa ya ziada. Kwa hiyo tunapenda sana kuzalisha sabuni kwa sababu ni kitu ambacho kinatulipa sisi. Hata wewe unaweza ukaamua hapo ukaanza kuzalisha sabuni kwa sababu ni kitu ambacho kitakuja kikulipe wewe. Hii ni Rabaone TV. Kama ulikuwa hujawahi kufika hapa au hujawahi kusubscribe channel hii, basi nitakuomba subscribe chini, gusa alama ya kengele pale, hiyo uone unapewa kila kitu kinachokuja hapa Rabaone TV, kiwa kinakuja kwako moja kwa moja. Mimi ni kijana Nasro wa Rabaone TV. Popote unapokuta kwenye mitandao ya kijamii unaweza kutufollow Instagram, Facebook, pia hata kwenye namba zetu za WhatsApp unaweza kutuandikia ambao ni 0755912838. Hii ni Rabaone TV, mimi kijana Nasro Rabaone TV. Tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.